Aya, Yohana 20:17. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Sasa swali langu nauliza, huyu Bwana Yesu ambaye anadaiwa kwamba yeye ni Mungu, kwa mujibu wa aya iliyoitoa hapa ambayo ni 20:17 ya Yohana, inazungumza kwamba Mungu wake Yesu ndio Mungu wetu sisi, baba yake Yesu ndio baba yetu sisi, kwa maana kwamba sisi na Bwana Yesu Mungu wetu ni mmoja. Kwa maana hiyo nasimamia kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu aliyokuwa naye yeye ndio Mungu wetu sisi. Kwa nimesimamia katika hilo. Sasa ni wapi Yesu ambaye anadai kwamba yeye ni Mungu?
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Anaomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Natumia rungu la dola. Mwenyekiti, natumia rungu la dola. Naomba tusikilizane. Mwenyekiti mwenza, sikiliza, ulipeleke swali kwa mwalimu wako. Muulizaji katoa Yohana 20:17. Yesu anawaambia wanafunzi wake, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa mujibu wa muulizaji anasema hapa inaonyesha Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi, na huyo baba yake Yesu, manake sisi na Yesu kwa mujibu wa aya baba mmoja, ndio baba yetu sisi. Sasa kwa kuwa Mungu wetu ni mmoja, baba yetu ni mmoja, karudi pale aya gani sasa Yesu anasema mimi ni Mungu? Ndio hiyo hiyo, ijibiwe sasa, silitolewe tu hiyo aya. Mkilalamika swali wewe, silijibiwe sasa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majibu yakikataliwa yakataliwe, lakini kwenye moyo yanakubalika. Hilo si hoja. Ila sijui kama nimeelewa vizuri, muuliza swali anajenga hoja akisema huyu Mungu anayeulizwa katika hiyo 20 ngapi 17 anakiri kwamba huyo ambaye baba yake ni nani? Ni Yesu, na yeye ni baba yake, si ndio? Kwa hiyo anakubali kwamba Mungu ni baba wa Yesu. Kwa hiyo hilo swali, Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nisimame nisisitize. Kwa kuuliza swali hilo amesema yule baba yake Yesu ni baba yake na yeye, pamoja na kwamba ni Muislamu. Huyu Mungu wa Yesu ni Mungu wake na yeye pia sisi. Katika mantiki hiyo basi ni wazi kwamba ukiisoma vizuri ile inaeleza wazi kwamba kumbe Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Pia ana Mungu wake ambaye ni nani? Ni Mungu. Sasa nikukaribishe Mwalimu Ndacha baada ya nyongeza hiyo. Karibu sana mtumishi. Bwana Onyango, karibu sana, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu Ndacha ashaweka msingi na muuliza swali anauliza swali hivi. Yesu anasema ninaenda kwa baba yangu naye ndiye baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu. Hebu nisaidie Waebrania 1 mstari wake wa 3. Kwanza muuliza swali sikiza.
Maana ni kama hukusikiza mwalimu aliyetangulia.
Inasema
Sasa sikiza vizuri, sikiza, soma.
1:3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Twende. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
na chapa ya nafsi yake,
Yaani wanafanana, ni chapa ya nafsi ya baba yake.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Endelea. Twende. Haya, twende.
Amefanyika bora
Yesu amefanyika bora kupita malaika
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi
kwa kadiri ya jina alilorithi.
lilivyo tukufu kuliko lao.
Sasa wacha Mungu wake atuambie hilo jina ambalo amerithi gani, sawa?
Ndiyo.
8.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwanawe Mungu anasema
kiti chako cha enzi Mungu, kiti chako cha enzi Mungu, Mungu,
amempa jina gani? Amemuita aje? Kwa hiyo Mungu amempa mwanawe jina gani?
Mungu,
Kwa hiyo Yesu anaitwa Mungu kwa maana jina hilo amepewa na nani?
ndiyo, na baba yake.
Aya, soma 9.
Umependa haki, umechukia maasi.
Ndiyo. Soma.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako
Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo Yesu kama mwana wa Mungu aliye na jina la Mungu la baba yake, pia hapo na Mungu wake.
ako na Mungu wake.
Nyinyi mtaelewa hiyo wapi? Angalia. Sasa hiyo mtaelewa wapi? Sasa soma Yohana 5:43. Chap chap.
5:43 kitabu ni cha Yohana.
Hatujakataa Yesu hana jina hilo Mungu, maana baba yake kampa. Sasa mlitaka aitwe mbuzi na baba yake amempa jina lake Mungu. Soma.
Inasema, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
Twende. Rudia. Kumbe Yesu amekuja kwa jina la Haya, tumwangalie Tomaso akimwita hilo jina la baba yake.
baba yake.
Yohana 20:17 utateremka mpaka 18.
20:17 hadi 18 kitabu ni cha Yohana.
Yesu anasema amekuja kwa jina la baba yake. Sasa wacha Tomaso atuambie. Soma usikie.
Yesu akamwambia,
17.
20:17,
20:28 samahani.
20:28 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Twende. Na nabii wangu. Na nabii wangu. Wewe. Endelea.
Yesu akamwambia,
Sasa Yesu akamwambia Tomaso,
wewe kwa kuwa umeniona umesadiki,
Sasa nyinyi hamkukua, nyinyi hamjamuona Yesu. Sasa Tomaso amemuona, amekubali yeye Mungu wake. Twende.
waheri wale wasioona
Kama sisi hatujamuona Yesu,
wa kasadiki.
sisi tunaamini ingawaje hatujamuona. Sasa Mathayo 1:21 soma.
Mathayo 1:21
Yesu kuitwa Mungu si hoja kubwa, maana ni mwanawe. Mfano, mimi naitwa Frank Onyango, sawa?
kabisa.
Kijana yangu anaitwa nani?
Anaitwa Felix Onyango.
Wesley Onyango.
Onyango
Sasa Onyango ni wawili ama ni mimi?
ni wewe,
Si huyo nimempatia jina langu, kijana yangu anaitwa Onyango, maana ni jina langu.
jina lako.
Sasa hiyo mtajulia wapi? Haya, soma
Mathayo 1 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
21. Twende. Yesu. Maana 23.
23 inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli.
Twende. Mariam. Yesu. Nani?
Imanueli, yani Mungu pamoja nasi,
Yaani? Sasa hiyo mtapeleka wapi? Ati Mungu pamoja na sisi?
na sisi
Sasa hakuna hoja katika Biblia inayokataa Yesu si Mungu, sawa?
kabisa.
Chukua Qur'ani 59:22. Chap chap.
59:22
Nimekujibu kash kash. Sasa soma hiyo.
inasema hivi, 59:22 katika kitabu cha Qur'ani inasema, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabuduaye kwa haki isipokuwa yeye tu, anayejua yaliyofichikana, anayejua yaliyofichikana na yaliyo dhahiri,
Twende. Chap chap. Ndio. Ndio. Rudia. Na kwa hiyo Mungu wa kweli anajua yaliyo na yaliyo.
yaliyofichikana na yaliyo dhahiri.
Yohana 2:24.
Yohana 2:24
Aya iko juu. Yohana 2:24.
inasema
Aya iko juu moja. Yohana 2:24.
hivi katika 2:24 kitabu ni cha Yohana Injili.
Chap chap.
Biblia
Yesu
Hakujumuisha kwao, Kwa
Kwa nini?